Wamba. Wamba.
Naam.
Njoo bwana, vipi wewe? Muda wa kazi huu. Mbona unachelewa? Njoo.
Tajiri, ninajenga vizuri kabisa, si unajua?
Unachelewa chelewa asubuhi.
Hii kazi kama kazi nyingine tajiri.
Vipi bwana?
Safi, vifaa vyangu mimi ninavyo vyote.
Fresh.
Fresh.
Amani.
Amani.
Mambo anasemaje?
Amani, namshukuru Mungu.
Hamna noma. Mtu anaita huko, fungua geti. Vipi mbona una delay delay?
Vipi kijana?
Ah, kama kaa.
Mambo vipi?
Aisho kali.
Karibu.
Ile.
Niambie.
Ah, wewe mshua.
Vipi dogo?
Ah, kama kaa.
Fresh.
Ile.
Wamba.
Naam.
Ah, sio kali. Ah, katika pita pita zangu leo mambo sio mazuri, afu nilikuwa na ratiba zangu kidogo nikachukua mazaga kule Kariakoo.
Vipi wewe dogo? Ah. Aha.
Sasa kidogo maokoto leo kidogo alikuwa amenipungukia. Kwa hiyo nikapita kama kawaida tu nipige kofi ile. Nipate shilingi 10 nicheze mambo ya nauli.
Kwa hiyo shida yako kofi.
Eh, fresh tu wewe si unajua.
Wamba.
Nakukubali mwanangu.
Unaitwa nani?
Ah, mimi hata Pasco.
Pasco.
Yeah.
Makofi mangapi unataka?
Ah, moja tu.
Moja.
Yeah.
Unajua sheria wewe Wamba, mwelekeze vizuri bwana.
Sikia sikia sasa nikwambie.
Siwaze, siwaze. Yeah.
Hapa kofi moja 10,000, punching bag ile ambakati, kila kitu, yani tunapiga kila sehemu, 150,000.
Hela zipo, wewe tu.
Chagua wewe moja.
Fresh tu. Shida ma yeah, usiwaze.
Kwa hiyo unataka kofi.
Anataka kofi.
Kwa hiyo unataka kofi moja tu.
Ah, usiwaze tu.
Ah, njoo. Sogea, sogea hapa, mbona una pilipili?
Ah, hamna shida, usiwaze.
Weka ile kofi vizuri, weka hivi shavu.
Vipi fresh?
Ah, usiwaze, usiwaze.
Eh? Pole sana kijana.
Ah, ndio vitu vyetu hivi unajua.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Unaongeza lingine la pili.
Ah, siku nyingine ngoja kwanza niende. Nikirudi nini wa time?
Hamna noma.
Ya, usiwaze.
Mfungulie mlango hapa.
Fresh basi, unyama, unyama mwanangu, nakubali.
Ah, poa poa poa.
Hapo fresh eh?
Sikupingi.
Hamna shida, hamna shida.
Siku nyingine, karibu tena.
Poa poa. Baadaye mshua.
Hamna noma.
Hamna shida.
Waite vijana kama wale nataka.
Ah, poa poa.
Wamba vipi eh?
10,000 nyingi bosi, mpe mtu kofi, kofi kweli bosi.
Hebu fungua mlango.
Inakuwaje bosi?
Kwa Mnyamwezi kama kawa vipi?
Kama kaa baridi.
Sio.
Na umekuja kwenye shule au sio?
Ah, bwana mimi nina majanga kidogo bwana.
Karibu, karibu.
Wa Mnyamwezi wangu vipi?
Vipi?
Ah, kama kawa.
Fresh?
Fresh, amani.
Amani? Familia?
Familia fresh. Sema nini sasa?
Unaitwa nani?
Mume wangu.
Unaitwa nani?
Mume wangu.
Mume?
Mume wangu? Ah, msema jina lingine bwana.
Mume wangu Ali. Mume wangu Ali Juma.
Hilo Ali Juma sasa. Makofi mangapi leo unakula?
Mimi nataka moja tu na mchumba lakini sielewi.
Yaani wewe unataka kupiga kofi kwa mchumba?
Sasa sikiliza.
Nauli.
Wamba.
Sikiliza kwanza nimwelekeze kwanza bosi.
Ndio baba.
Hapa kofi moja 10,000, kupigwa mwili mzima, mbakati, kidevu, 150,000, chagua.
Namjua kakaangu. Lakini sema juzi ulinipa mwangu vidonda vya tumbo. Sema leo nataka kofi tu baba.
Kwa hiyo kofi.
Kofi tu.
Sawa.
Subiri kwanza.
Wamba mweke vizuri baba. Manake huyu hizi nywele anaweza akazuia.
Ili shavu. Weka hivi shavu vizuri. Hivi hivi hivi. Bosi, jaza mkono vizuri, 10,000 nyingi.
Vipi una mawenge? Tulia basi. Vipi? Wamba mshike vipi, huwezi kazi?
Ah, sinaondoka.
Hapana, tulia, hujapewa hela yako au unataka kupigwa jingine?
Ah, tulia basi kwanza upate lako.
Hapa.
Mpe lake bosi. Sisi tunapenda vijana kama nyinyi.
Jana kama nyinyi. Unaitwa nani?
Naitwa mume wangu Ali Juma.
Karibu tena mume wangu. Karibu tena, makofi matano mwili mzima wewe tu.
Fresh eh?
Bosi, unanikwaza. Bosi unanikwaza.
Vipi?
10,000 nyingi tajiri.
Sasa si kofi moja? Mi nataka vijana kama wale wasiokuwa na kazi, wanaopenda mseleleko.
Lijaze mpe. Sasa kama unapenda mseleleko bosi, mpe mtu kweli kofi, mpe mtu kweli kofi bosi.
Sawa? Aha.
10,000 inaniuma mimi.
Basi sawa, hamna shida, hamna shida.
Sawa tajiri.
Watu wawili hao.
Haina shida bosi, haina shida. Haina shida.
Ora babako ni aje?
Vipi mzee Makaa?
Uko fulu?
Kama kawa.
E bana, tena nilivyokuona nimeona boda machale kundre sankuulize.
Ndio.
Nimeambiwa hapa mtaani kuna chalii anapiga watu anakupatia hela.
Ah.
Hivi ni nani huyo?
Kuna jamaa hapo hapo kati hapo.
Nani huyo?
Nimeenda kula. Unajua mama mtu wangu ule. Sasa yuko mchele 10,000. Bwana nimeenda mwangu nimeliacha paka geti ninavyokuambia.
Umeenda kweli?
Nilikuwa nataka nitokee nyuma kule.
Anakupiga kweli bao.
Kule nyuma kule.
Hapo anakupa hela.
Kule mtiti kule nyuma kule.
Alafu kingine hizo ni fulu.
150.
150,000.
Kuna mtu pale kaiacha pale 50.
Akikupiga fulu ni 150,000.
Ukikaza figo, bandama, utumbo nini, filigisi, safi vizuri.
Unakula 150,000.
Unaenda kutapa
Ukipigwa kofi shilingi 10,000.
tembo.
Oya, acha masiara bana.
Yupo hapo.
Kweli?
Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Aise, nashukuru kwa confirmation.
Sema ujikaze.
Bosi. Bosi. Hebu njoo.
Kuna nini tena bana?
Hebu njoo bana, acha masiara. Hela imekuja miguuni mwetu. Kwani si tusichukue? Hebu toka humo ndani. Umeona? Hiyo ni njaa. Na mpaka muda huu hujaniagiza kwenda sokoni. Shida ni nini?
Unajua leo
Leo ni leo eh. Kuna shida nini?
yani walitakiwa waniingizie hela. Sasa nashangaa mpaka sasa hivi hela hamna, yani kila nikiangalia kwenye simu yangu haingii.
Sasa wewe tutakuja kumezana hapa. Sasa tunakula nini?
Sasa hapa nawaza ngoja kuna yule mke wangu yule niliyomwacha yule. Hebu ngoja niangalie hapa ni
Acha huyu leza naye mtoto mmoja.
acha huyu.
Huyu nenda naye Magomeni.
Acha huyo.
Wakuitwa mama nani vile?
Yule mama Akibu achana naye.
Mama nani vile?
Mama Akibu achana naye.
Mama Akibu. Aise, umepata mke mzuri.
Hebu ngoja tumpigie huyu tuone kama atatuingizia hela.
Sasa sikiza, kabla hujapiga kuna mahali kuna hela.
Na hela?
Bosi.
Hela gani tena?
Kuna jamaa yuko hapa nyuma. Nasikia akikupiga kofi moja anakupa shilingi 10,000.
Ha!
Kofi hili akikupiga full track maana yake hapa mdomoni, hapa hapa huku kwenye South Africa geography sabati humo ndani, yani wanagonga gonga na vunja vunja, 150,000.
Moja.
Laki akikupiga full track 150,000.
Na 50. Sina.
Akikupiga kofi moja shilingi 10,000. Bosi, simamia kwenye kofi moja.
Ngoja kwanza.
Tuchukue hiyo 10,000 tupike bana, tutakufa na njaa chama siara bana.
Sikiliza. Masawe, wewe nisikilize bwana. Unajua mimi ni binadamu.
Kwani mi ni yani?
Kazi ninayoifanya mimi, wewe unaonekana ni nyani, mimi ni binadamu ambaye nakufuga wewe. Utakufa, utakufa.
Wafungue baba yako acha ujinga bana. Shida nini?
Sawa, sasa.
Twende huko ukachukue hiyo hela bana.
Lakini Masawe, unakumbuka kabisa mimi kazi ninayofanya haiendani na mambo ya kupigana.
Wewe si kitambo ulishakuaga komando, unasemaga wewe ushazoea maumivu kwako simple.
Sawa.
Twende ukachezee kofi moja tu la kulia, sio tena kugeuzia huku, ni moja tu.
Sio kama ile la nani Yesu ukimpiga huko ampiga nayo.
Ni moja tu, kelebu bu, unakula 10,000.
10,000.
Na ni hiyo nyumba yenye geti hapo nyuma amenielekeza.
Ah, pale. Sasa pale kuna nanu
Tuondoke. Tutajua mbili kwa mbili, twende bana.
pale kuna wale pasikani.
Kwa hiyo wewe si ndio utakayepigwa.
Tutaangalia hata wewe unaweza ukapigwa.
Angalia kwa nani anayetakiwa nilishe.
Na mimi ndo natakiwa kukulishe.
Kwa sababu si ndio umeniajiri.
Sea.
Mfanyakazi wa ndani nani anemlisha?
Analishwa na boss.
Analishwa na nani? Kwa hiyo nani atakuwa atafute hela?
Mimi boss.
Kwa hiyo wewe si ndio utakuwa upigwe, mimi nile.
Sawa.
Bosi, tangulia huko mbele ukachezeke lebu tuchukue 10,000 bana, chama siara.
Sawa. Sasa sawa, twende basi.
Sina kueleza, utangulia huko mbele.
Haya basi. Haya, basi nimekuelewa. Twende.
Si utangulia huko mbele.
Nimekuelewa. Nakuelewa.
Kwenda huko ukachezee kofi bana.
Sasa mtu kupiga kofi. Wewe, mimi kanali.
Wewe twende ukapige huko.
Mimi kanali.
Wewe mimi sina kuelewa.
Ah, nishakaa sana vitani.
Wewe kofi moja tu kwako nzito.
Hii ya Sudan juzi ulitaka kunipigia tena kabla nimesabu.
Wewe sikujuaga.
Wewe unataka kuniambia wani kofi unapata ngumi.
Tutashuka na
Ah!
huyu jamaa na hela.
Sasa ukisema labda mfano unakula kama makofi matano.
Yaani ni hivi, nisikilize, usije ukajikoroga.
Tuelewane kabla tujafika.
Tuelewane kabla tujafika.
Ndio.
Maelezo ya yule jamani kwamba huyu mchizi kofi moja anakupa shilingi 10,000.
Ndio. Kofi hili?
Kofi moja shilingi 10,000.
Ah, mama yangu. Ndio.
Alafu mchanganyiko maana yake ni humu anapiga humu anapiga humu, yani anachanganya changanya mazagazaga yote ni 150,000.
Ndio. Ndio. Ah, tulia 150,000.
Akikupiga full track 150,000.
150,000.
Yani maamuzi yake ni haya: kofi 10,000, full track 150,000.
Mawili. 150,000. Sasa wewe usilete tamaa. Kofi moja tu basi inatosha.
Wewe nimekwambia ukifika pale, kwa sababu tunataka hela ya kula, ni kofi hili 10,000.
Moja ni mazungumzo yangu mimi na wao. Yaani nielewa sijui.
Bwana bosi, ndio sikiliza, tuelewane.
Nakuelewa, nakuelewa.
Ngoja nikwambie bosi, tusikorogane.
Ndio, ndio. Hatuwezi kugorogana.
Huyu mseda kwa maelezo hawa jamaa wanavyosema, Huyu msela kofi hili ni shilingi 10,000.
Ndio. Moja. Ndio.
Alafu full track.
Full track.
Maana yake hapo anapiga kwenye figo, ini, bandama, ngumi ya mdomoni, puani, kwenye South Africa geography, anavunja vunja kote 150,000.
Ah. Sasa.
Kwa hiyo bosi, ninachokuomba, tumekubaliana kule ndani uende upigwe kofi hili tupate 10,000 tukaagize mboga tule.
Moja. Na wewe ukipigwa moja pata 10,000 nyingi.
Unaanza wewe kwanza.
Lazima ndio.
Wewe si ndo bosi?
Sasa bwana sikiliza bwana, hebu acha mapema.
Wewe ndo mtafutaji.
Wewe ndo una tamaa. Sasa sitaki kuleta tamaa humu ndani.
Nani ana tamaa? Wewe nani aliyemwajiri mwenzake?
Mimi
Kwa hiyo mtu aliyeajiriwa nani anatakiwa alishwe na nani?
ndo nikulishe wewe.
Sasa anayetakiwa ingie ndani mule akapigwe ni nani?
Ni mimi.
Nyumba hii hapa.
Sawa?
Geti hili hapa.
Sawa, haina shida.
Huyo jamaa anapatikana huko.
Umwe. Sasa uko serious kweli na huyu mtu?
Anatoa hela huyo.
Eh?
Huyo dingi anatoa hela kinyama.
Jamani si.
Watu wanakula 150,000 kupigwa full track.
Hapa niachie mimi nikapigwa hii.
Moja, moja, ingia.
Hii.
Pigwa pita. Yes, habari yako brother?
Bwana.
Salama, habari yako?
Salama, karibuni.
Salama. Huyu ni amekuja ku
Sasa usiniongelee ndio yale yale. Baba tuongelea ndani.
Ah, ndo karibu.
Sawa, mbona unaita na mikwala umetoa macho?
Hamna, usijali, karibu. Ndo nilivyo.
Masawe, mimi naenda.
Ndo nilivyo.
wewe nenda bwana. Dakika 0 toka ni kofi moja tu.
Asija kanua Masawe.
Ah, we nenda bwana, watu nani kakwambia amekufa kwa ajili ya kofi bwana?
Nyumba ile.
Ah, we nenda bwana.
Kwa hiyo wewe ndio umesema una nani shilingi ngapi?
Yaani hii dunia kuna watu wa ajabu. Unampiga raia mwenzako unampa hela. Wanampa maelekezo, wanampa maelekezo. Mimi nilimwambia.
Mimi bwana naitwa Abdubonge Jeyala.
Anataja jina. Anataja jina tayari wameshamwandikisha.
Namba
Ha? Lola cha. Yesu rua wameua. Mbona nkimya sasa sisikii tena. Bosi. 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 Eh? Eh? Yesu rua. Nkikirwa monoko. Hii shida gani tena? Mungu wangu. Hebu achia hii hela, hebu achia. 10, 20, 30 na mdomoni wamemwekea hebu 50,000. Yewo mi usi tulikubaliana we bosi. Alo. Kwani wewe mtani wewe kufanya nini wewe nkitimoto tulikubaliana vipi? 1 2 3. Yewo mina marua. Wewe bosi. Huyu anaweza kuwa njia zake zimemua. Kipigo hiki alichompiga ni kipigo cha aina gani? Wameua bandama, wameua figo, wameua wapi? Hiki kipigo cha 1 2 3 4. Okay, huyu alitaka kipigo cha 150,000. Ina maana Mungu amempiga kipigo cha shilingi 50,000, wangemalizia hiyo laki. Huyu kima anapumua. Hiki ni kipigo cha 50,000 amebaki. Hii kesi hii. Hii siwezi kaa kumilia utaira. Mungu wangu amemuua Yesu, huyu bosi wa watu nitamweleza nini? Huyo kaka yake ye bosi. We bosi wa Moro. We bosi mfupi. Simu amemwachia. Hii shida. Ah, sasa hiki kipigo gani? Hebu achia. Ah, Mungu wangu. Aise wamekata mawasiliano. Bosi, eti bosi. Habari yako dingi?
We ni Ibrahim Nyange? We ni yule wa auto spare, unauza spare hapo Morogoro? We ni yule mfupi mfupi mwenye vindrevu ndevu yule? I say. Mdogo wako ye wamempiga hapa, wamekuja kumleta hapa kwenye geti la tajiri mmoja. Usipaniki, tulia. Ninavyomuona ni kama anapumua lakini amekufa huyu ninavyomuona, maana nikiangalia figo ziko nje, nikiangalia shingo yake sielewi. We Nyange huyu bwana, tulienda sehemu kwa ajili ukipigwa unapewa hapo 10,000. Lakini cha ajabu tukakubaliana ingie humo ndani apigwe, halafu shilingi 10,000 ili tukale. Sasa kuingia humo ndani sijui amempigaje, ametoka na shilingi 50,000, 40,000 mkononi, 10,000 amemwekea mdomoni. Kwa hiyo nipandishe kwenye gari gani sasa? Magari ya kusafirisha spare. Kwa hiyo tumweke kwenye spare za magari, tumlete hapo Morogoro. Aya, mimi namposti sasa hivi. Nauli mtamkuta nayo. Ile nyumba mimi ndo nitakaa nayo. Yuko mtaa hapa Mikocheni. Nyumba namba 3. Mtaa kuingia Mikocheni B. Utamkuta hapo. Mimi naenda hapo nyumbani. Ita watu wa spare waje kuchukua. Nilimwambia lakini sio mwelewa kwamba huyu bosi Njazi kuja kukuua.